Na hali imeendelea kuyumbayumba katika eneo la Olposimoru, kaunti ya Narok, huku watu 9 wakikamatwa na polisi kuhusiana na mapigano ya kikabila yanayoendelea kushuhudiwa katika eneo hilo. Waziri wa usalama Fred Matiang'i pia ametangaza makabiliano makali kwa wanaosababisha hali tete eneo hilo na kuahidi maafisa zaidi wa usalama, kama Enoch Sikole anavyotuarifu kutoka huko Narok.
Siku moja tu baada ya vuta ni kuvute baina ya jamii za Maasai na Kalenjin katika eneo hili, sasa hali ni tulivu. Maafisa wa polisi wameshika doria na wanasema kwamba hawataruhusu yeyote kuleta ghasia. Mashamba haya yalikuwa hatari kwa usalama hiyo jana. Jamii hizi mbili zilikabiliana hapa na nyumba kuteketezwa upande wa pili wa mto Tipis. Lakini leo kumetulia na hata kina mama hawa wanafanya kazi katika mashamba haya.
Ilikuwa mbaya sana. Kwa sababu sasa kama sisi wamama tulikuwa tunasikia vurugu, tunaona wanakimbizana Wakalenjin Wamasai, marisasi, ilikuwa inatustua sana.
So jana hata hukwenda kufanya kazi yako,
Sikuenda. Wacha hata kufanya kazi hata kukula.
lakini leo angalau.
Leo sasa ni afadhali kwa sababu unatuona saa hii tumetoka na majembe. Sasa hao watu mapolisi wametusaidia sana. Kwa sababu sasa kama sio hawa bado mambo tu ingekuwa inaendelea.
Tukiona hawa tunaogopa ni wale wa kofia nyekundu. Hawa ni watu wa kukuonga, unafunjika. Sasa unafunjwa bure na hakuna kitu umefanya. Sasa hiyo ndio wameleta utulivu, unaona tumetulia kidogo. Lakini tunaomba tu wasunguke watupigie patrol na watupee amani.
Amri ya kutotoka nje baada ya saa 12 jioni na kabla ya saa 12 asubuhi ilitangazwa jana, duru zikiarifu kwamba polisi walizima jaribio la makabiliano jana usiku. Watu 9 wametiwa mbaroni kuhusiana na machafuko ya kikabila kwenye mpaka wa kaunti za Narok na Nakuru. Kwa mujibu wa kamishna wa kaunti ya Narok, George Natembeya, yapo madai kwamba watu mashuhuri wanafadhili mapigano ya Olposimoru na Olenguruone. Natembeya anasema 9 hao walikamatwa walipokuwa wakienda kupokea pesa kutoka kwa wanaochochea machafuko ambayo yamewacha wengi bila makao.
So kuna watu ambao wanakuwa mobilized, very organized, wanakuja kupigana vita sehemu hii ya Narok.
Enoch Sikolia, Runinga ya Citizen, kaunti ya Narok.
Na sasa ni afueni kwa Wakenya wanaopenda kula sima au ugali baada ya serikali kutangaza kuwa bei hiyo itashuka hadi shilingi 75. Haya yameafikiwa kwenye mkutano wa wadau uliojumuisha waziri wa kilimo Mwangi Kiunjuri na wasaga nafaka kufuatia ongezeko ama kuongezeka kwa mazao ya mahindi nchini. Kazogunga anatuarifu zaidi.
Kwa muda sasa Wakenya wamekuwa wakinunua unga wa ugali kwa kati ya shilingi 82 hadi shilingi 100 kwa pakiti ya kilo 2. Lakini baada ya mazungumzo miongoni mwa wadau na Wizara ya Kilimo hii leo, huenda kuna nuru ya afueni kwa Wakenya.
We have agreed that we shall from today sell our unga at wholesale prices for not more than 800 shillings per bill.
Now the price of a bag of maize is at 1,600. The prices should stabilize at 75 shillings.
Uamuzi huu kulingana nao umeafikiwa kutokana na ongezeko la zao la mahindi humu nchini kwa asilimia 20, hii ikiwa ni takribani magunia milioni 40 ambayo yamevunwa mwaka huu.
The favorable weather forecasts for the upcoming short rains, it is projected that 6 million bags will be produced, bringing the total available maize in 2018 to 40 million bags.
Hata hivyo, kulingana na uchunguzi uliofanywa na Wizara ya Kilimo, bado Wakenya wanaendelea kuuziwa bidhaa hii kwa kati ya shilingi 82 kwa unga wa chini zaidi na shilingi 100 kwa ule wa hali ya juu. Sasa Waziri Kiunjuri akitaja kuweka mikakati ya kukabiliana na swala la bei miongoni mwa wauzaji wa vyakula.
What is being dictated in the market is what we are getting as a price as consumers in the country.
Hata hivyo, wawakilishi wa muungano wa wasaga nafaka wakitaka uwekaji madini kwenye unga kupigwa marufuku. Kazogunga, Citizen Nipashe.
Kwingineko, makachero wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi walivamia afisi za sajili ya ardhi katika kaunti ya Kisii na kuwazuilia maafisa sita akiwemo msajili mkuu Steve Mokaya. Maafisa hao walitoa stakabadhi pamoja na pesa ambazo walizokuwa wametumia kama mtego wa kuwanasa maafisa hao.
Shughuli za kawaida katika sajili ya ardhi ya kaunti ya Kisii zilikatizwa ghafla alasiri pale maafisa wa kupambana na ufisadi walipovamia afisi hiyo. Moja kwa moja wakifululiza hadi katika afisi ya msajili mkuu kabla ya kuelekeza pingu kwa wasajili wengine wanne na jamaa mmoja ambaye anatumiwa katika afisi hizo kama wakala wa kuwapatanisha maafisa wasajili na wateja. Wote hawa wakituhumiwa kwa kupokea pesa kutoka kwa wenyeji wanaofika katika afisi hizo kutafuta maelezo kuhusu ardhi zao au vipande vya ardhi wanavyotaka kununua. Shilingi 34,000 ambazo makachero hao waliojifanya kutafuta huduma hapo walikuwa wametia alama na kuweka mtego zilinaswa.
They are circumventing the proper process for issuing searches by having another route where they receive money and government is losing revenue through that.
Inadaiwa kuwa maafisa hao wamekuwa wakiwalaghai wenyeji kwa muda mrefu.
Wiki mzima anakuwa hapa ndani nalia, wanataka kunihamisha kurugwa samba yangu, na hiyo samba nakuja hakuna mtu ndani, watu wanakubu yote, lakini mimi ngakaa hapo na watoto wangu.
Haya yakiarifiwa, maafisa watano wa bodi ya utumishi wa umma katika kaunti ya Nyeri na wasimamizi wawili wamekanusha mashtaka ya ufisadi. Maafisa hao waliokamatwa jana na makachero wa tume ya kupambana na ufisadi wanatuhumiwa kwa kutumia vibaya afisi zao kwa kuwaajiri wafanyikazi baada ya kushirikiana kughushi stakabadhi zao. Waliachiliwa kwa dhamana ya shilingi 500,000 kila mmoja. Faiza Maganga, Runinga ya Citizen.
Taarifa ya Faiza Maganga inatupeleka mapumzikoni, tutarejea na mengi zaidi hivi punde. Usiende mbali.